Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kuandaa green paste. Kwenye blender yangu nitaweka mafuta, nitaweka vitunguu saumu, nitaweka tangawizi, kisha nitaweka giligilani. Nitanyunyizia na limao, kisha nitasaga. Nitasaga mpaka mchanganyiko wangu usagike na uwe mlaini kabisa. Hakikisha hauongezi maji. Hapo nitaweka hizo Maggi cube, nitaendelea kusaga. Pia kama blender yako sio heavy duty, yani haisagi vitu vingi na vizito, hakikisha una mwiko au kijiko unakuwa unakoroga. Green paste ni nzuri kwa sababu unapikia vitu mbalimbali na pia unaweza kumarinate vitu mbalimbali. Naomba usiweke maji. Hakikisha uweki maji. Mchanganyiko wetu umeshakuwa tayari, huu hapo. Hapa nitamimina kwenye chupa au unaweka kwenye chombo chochote ulichoandaa kuwekea. Mimi nitaweka kwenye chupa yangu hii hapo ambayo haina maji kabisa. Na pia kwa kuwa nimesagia mafuta haitaharibika, unaweza ukaiweka kwenye fridge au ukaiweka kwenye kabati. Naendelea kumimina kwenye chupa yangu nyingine kwa sababu nilisaga nyingi. Hii ni kama tangawizi na kitunguu saumu tunavyosaga. Ila ukisaga hivi unaweka ndani na kusaidia, unakuwa una haja ya kutwanga na kumenya vitunguu saumu mara kwa mara. Paste yako inakuwa tayari kwa kutumia tu. Pia sio lazima utumie mafuta, unaweza ukatumia vinegar. Haya, paste yetu ndio hii hapo, tayari kwa kupikia chakula chochote, iwe pilau, iwe nyama, yani kila kitu. Asanteni sana kuangalia video zangu, asanteni kwa kusubscribe, asanteni kwa kushare. Naomba usiache kushare, naomba usiache kusubscribe. Mbarikiwe wote, Mungu awabariki na karibuni sana. Naomba mshare kwenye magrupu mbalimbali. Tukutane video ijayo.